الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا الأمين، وعليكم السلام، محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أما darsa yetu ya leo biidhnillahi taala itakuwa ni darasa inayozungumzia anwani ya aziwaji. Aziwaju maana yake ni ndoa. Yani darasa yetu ya leo tutazungumzia ndoa, na itakuwa na vipengele takriban vitatu. Kipengele cha kwanza, limadha natazawaj, kwa nini tunaoa? Hatufafanui maana ya neno ndoa kwa sababu inajulikana, ni jambo la mafungamano baina ya mwanamke na mwanaume, nayo ni mafungamano ya kisheria, na ni jambo ambalo hapana budi kwa mwanamke na mwanaume kulifikia. Kwa kulijua katika misingi ya kidini ni jambo zuri. Limadha natazawaj, kwa nini tunaoa? Ni suali ambalo anajiuliza kila mmoja. Mvulana anajiuliza suali hili na msichana yuajiuliza suali hili mwenyewe. Bali kila anayetaka kuoa kabla hajaingia katika suala la ndoa lazima ajiulize kwa nini anaoa na kuna hikma gani katika jambo la kuoa. Imeweka machache katika yale ambayo nimeyaona ni mepesi zaidi kuweza kufahamika na kueleweka. Hikma nne katika jambo la ndoa. Sababu ya kwanza ya kuoa au hikma ya kwanza ya kuoa ni annaslu, watu kupata kizazi. Sababu ya kwanza ya kuoa ni kuendeleza kizazi. Allah tabaraka wa taala amezungumza katika Qur'ani, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqa al-insani min tin thumma ja'alahu min sulalatin min ma'in mahin. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kila kitu amekiumba vizuri na akalianzisha umbile la mwanadamu kutokamana na udongo, kisha kizazi chake mwanadamu akakitoa kutokamana na maji ambayo yanapatikana kwa mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka jambo la kuoa ni sababu ya kupatikana kizazi. Nichukue msahafu mara moja. Na wanapokuwa watu katika suala la kuoa, maumbile yao yanawalazimisha kwamba wanahitaji kupata mtoto. Hivyo utaona mtu waweza, tangu nimeoa bwana mwaka wa tatu sasa mke wangu hajapata mtoto, ama ni mama pia anafanya nini? Anatafuta dawa za kupata apate mtoto. Kwa hivyo hikma ya kwanza ya kuoa, lengo la kwanza la kuoa ni kutafuta kizazi. Bali pia yule mtu ambaye analeta fisadi katika ardhi mkubwa zaidi ni yule ambaye anayeharibu kizazi, ima akaingia kukata miti na kuua watoto, basi huyu fisadi yake ni kubwa zaidi kuliko fisadi nyingine ambayo wanaifanya wanadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala swala hili amelizungumza sehemu nyingi katika Qur'ani.
Sababu ya pili ya kuoa, imta'u nafsi wal jasadi, ni kuistarehesha nafsi na mwili. Sababu ya pili ya kuoa ni ama kuolewa ni kuistarehesha nafsi na mwili. Hivyo utaona kama mmoja katika wenye kuoana atakuwa hawezi kushirikiana na mwenzake katika swala hilo, basi ile ndoa haiwezi kuwepo. Ndoa ile itavunjika na kila mmoja atatafuta uelekeo wa kufanya ili kuweza kulifikia lengo hilo. Hiyo ni sababu ya pili. Na katika sababu hii Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza katika suratu Rumi aya ya 21. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa min ayatihi, na miongoni mwa aya zake Allah subhanahu wa ta'ala ama dalili zake za kuwepo kwake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kukuumbieni nyinyi wanaume wanawake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa wanawake hao. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na pia amejalia baina yenu nyinyi wenye kuoana wanawake kwa wanaume, amejalia mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika jambo hili kuna ishara kubwa kabisa na dalili za kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wenye kufikiria. Kwa hiyo utaona katika kustarehesha mwili katika jambo la kuoa, kwanza unapatikana utulivu wa mwanamke na pia unapatikana utulivu wa mwanaume. Lakini pia vile vile vitu hivi viwili ili viweze kuwepo, Allah subhanahu wa ta'ala akaweka mapenzi baina ya wenye kuoana, na pia vile vile akaweka huruma, rahma baina ya wale wenye kufunga ndoa pamoja. Kwa hiyo utaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka jambo la starehe ya kimaumbile baina ya mwanamke na mwanaume katika mafungamano ya halali, mafungamano yaliyokuwa ya kisheria. Katika suala la kwanza, katika lile hikma ya kwanza ama lengo la kwanza la kuoa, tulizungumza ni kutafuta kizazi. Sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika suratu Al-Mu'minuna na zingine nyingi katika Qur'ani, anasema katika aya kuanzia ya 12, laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, hakika tumemuumba mwanadamu kwa udongo wa mfinyanzi, udongo unaotoa sauti. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, halafu tukamfanya huyo mwanadamu namna ya kuzaliana kwake itakuwa ni ile mbegu ya uzazi itakayokuwa imewekwa mahala palipokuwa pa utulivu, tena palipokuwa makini, yani katika mfuko wa bama au mfuko wa uzazi katika tumbo la mama. Halafu Allah akaendelea kuzungumza hatua za kumuumba yule mwanadamu. Kwa hiyo watu wanapofunga ndoa, jambo la kwanza ni kutafuta kizazi, lakini pia vile vile jambo la pili ni kujistarehesha, kutafuta kustarehesha mwili na nafsi pia vile vile. Utaona kama katika ndoa pakikosekana mapenzi, basi kupatikana huruma ni jambo gumu. Sawa sawa. Na pia vile vile pakikosekana mapenzi na huruma, basi hakuna tena utulivu wa nafsi. Kwa Kwa hiyo katika jambo hili ambalo ni sababu ya pili ya kumfanya mwanadamu kuoa ni kupata utulivu. Utulivu huu haupatikani ila kwa mwanamke aliyekuwa mwenye mapenzi na mwenye huruma. Na utaona huruma na mapenzi ni vitu vimefungamana na dini, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyotolewa na sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu. Allah anasema ad-dunya mata'u. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-dunya mata'u, dunia ni starehe. Hii dunia namna unavyoiona ni starehe. Wa khairu mata'iha almar'atu as-salihah, na bora starehe za dunia ni mwanamke aliyekuwa mwema. Dunia ni starehe, na bora starehe za dunia ni mwanamke mwema. Na katika riwaya nyingine Mtume akasema walaysa min mata'i dunya, na wala hakuna katika starehe za dunia shay'un afdal min almar'ati as-salihah, kitu kilichokuwa bora zaidi kuliko mwanamke aliyekuwa mwema. Utaona mtu Allah akimfungulia sehemu zingine za dunia alafu akapata tatizo la mwanamke, namna gani anapokosa utulivu, namna gani anapohangaika katika miji mbalimbali, anatafuta mwanamke ili apate utulivu. Lakini pia vile vile mwanamke hata akiwa na mali kiasi gani, afu akawa wanaume hawamtaki, anaweza kukaa na mali yake kwa utulivu? Aljawabu la. Kwa hivyo, lakini pia mtu akipata mwanamke mkorofi, nyumba pia haikaliki, au sio? Baba utamuona utafuta vijiwe vya kahawa, harudi nyumbani. Lakini si kwamba hapendi kurudi nyumbani, lakini mazingira ya nyumbani magumu. Kwa hiyo anaona bora arudi nyumbani akute amekusha lala. Na pia mama naye akipata mwanaume mkorofi, nyumba itakalika? Nyumba pia haikaliki. Anatamani bora arudi kwa baba na mama nyumbani. Kwa hivyo utaona utulivu wa mwanamke ni utulivu ambao unakusanya nafsi na pia vile vile inakusanya mwili, vitu ambavyo vimejengeka katika mapenzi na huruma. Na kwa ajili hiyo Allah tabaraka wa taala amemuumba mwanamke ili mwanaume apate utulivu na yeye pia mwanamke aweze kupata utulivu katika maisha haya ya dunia. Na jambo la tatu ambalo tupelekea sisi kuoa au lampelekea mwanadamu kuoa, bulughu kamali al-insani, ni kufikia ule utu, ukamilifu wa kibinadamu. Hauwezi kupatikana ukamilifu wa kibinadamu, mwanaume hawezi kufikia ule uwanaume wake akawa ni mwanaume aliyekamilika katika uwanaume wake, au mwanamke pia kukamilika katika uke wake, ila kwa jambo lililowekwa na sheria ambalo ni jambo la kuoa kisheria. Kwa hiyo wale watu ambao wataoana katika haki zao na wajibu wake wa kisheria, utaona ni watu ambao akili zao, mawazo yao, mipango yao ni ya utulivu. Mwanamke anahisi ana masulia, ana majukumu katika nyumba, hata mwanaume pia anahisi ana majukumu katika nyumba. Na kutokamana na watu kuyakimbia majukumu na wanaogopa majukumu haya, ndipo unaona vijana wengi anakuambia bora uwe na hawara yako tu, unaweza kumpa 5,000 mwezi mmoja, sawa, ukabaki wewe huna gharama zingine. Lakini haya ni mawazo ya kishaitani na si mawazo ya kijana wa Kiislamu. Na utaona mtu kama huyo siku zote akili yake ni mbaya, lakini utu unabadilika pale mtu anapooa, na yeye anajihisi mimi pia nimekuwa baba, nitaulizwa, anapenda hivyo, sio? Lakini nina mama pia na yeye vile pesa nielewe, na mimi nitakuwa mama. Ndio maana utaona wanawake wengi waliokwisha kuolewa wakifikiria kurudi makwao wanahisi ni adhabu, kwa sababu akirudi nyumbani kwao sio mama tena, anakuwa nani? Mtoto. Kwa ataambiwa amka, kafagie, usipakue hivyo, pakua hivi, usifanye hivi, fanya vile. Mimi ningekuwa kwangu ningekuwa napanga mambo ya kupangiwa haya nini, unaona? Na pia na wewe vile vile ukishakuwa umeoa ukakaa umeokaa nyumbani kwa baba na mama, unahisi kama vile ule ubaba wako pia una mapungufu. Baba, naomba ruhusa nikapange. Baba anakuambia mwanangu, bado bana, subiri tu, nyumba ipo hapo, una wasiwasi gani? Kwa hiyo pamoja na kwamba Una majukumu ambayo umepewa na baba yako yafanye, lakini ule ukamilifu wako unahisi una mapungufu, mpaka uwe kwako ndio unaweza kujipanga vizuri. Kwa hiyo kuoa pia kunampelekea mtu kufikia katika ule ukamilifu wa utu wake. Allah tabaraka wa taala ametutaka sisi tuoe, na akatuambia wankihul ayama minkum, oeni wanawake ambao al-ayama ni wanawake ambao ima wamekwisha olewa wakafiwa na waume zao, na ima hawajaolewa. Kwa hiyo amri ya kuoa ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah katuamrisha sisi Waislamu tuoe, lakini mtu akiweka kimada, yeye mwenyewe unamhisi kama anaogopa jamii. Yaani anaishi lakini ana mapungufu katika kuishi kwake. Hata mdogo wake anaweza, kaka sasa huyu nani? Unajua tusameheane tu bwana, ubinadamu. Kwa hiyo mapungufu. Alafu anahisi kwamba hawezi pia kumpa amri yule mwanamke. Hawezi kumpa amri yule mwanamke kwa sababu mwanamke mwenyewe kamwazima. Na pia mwanamke naye aliyewekwa kimada hana uhuru, maskini. Hajihisi kama ni mwanamke katika nyumba. Kwa hiyo hii ni sababu ambayo akili za mtu zaweza kuwa katika hatua nzuri na zikapata utulivu katika nafsi yake katika jambo la ndoa ya kisheria, lakini katika kuwekana vimada ni matatizo na mabalaa, na wala hakuna kheri na wala hakuna utulivu. Na jambo la nne katika yale ambayo nimeyafikiria nikayaona katika maneno ya wanachuoni na miongozo waliotoa wanachuoni ni at-taawun ala binai hadhihi al-haya. Sababu ya kuoa ni kusaidiana katika kuitengeneza au kuyatengeneza haya maisha ya dunia. Yapatikane ushirikiano, kusaidiana baina ya mke na mume, baina ya mwanaume na mwanamke katika kuujenga huu ulimwengu au haya maisha ya kilimwengu ambayo tunaishi. Kwa sababu maisha ya kilimwengu haya tunayoishi juu ya mgongo wa ardhi ni wajibu juu yetu tuishi katika jamii. Kama ni wajibu juu yetu kuishi katika jamii, basi jamii inasimama kwa majengo maalum. Na katika hayo majengo basi jengo la kwanza ni wewe mwanaume na jengo la pili ni mwanamke. Majengo haya mawili yatapokuwa yamekaa pamoja yakashikamana, basi yataleta jamii. Simuleka vizuri. Watapatikana watoto, watapatikana wajukuu, tayari ni jamii imekwisha patikana. Kwa hiyo tunasaidiana katika kujenga vizuri maisha haya ya dunia. Lakini kama itakuwa hakuna kuoana, ushirikiano huu utatoka wapi wakati mwanamke mmoja anaweza kuwa na wanaume 10 na mwanaume mmoja anaweza kuwa na wanawake 10 pia vile vile? Kwa sababu gani? Hawataoana kwa ndoa. Kama hawajaoana kwa ndoa, basi nasabu zao hazijulikani na wala maisha yao pia hayajulikani, wala hawawezi kupanga kwa pamoja namna gani waweze kuitengeneza jamii yao. Kwa hivyo dini ikatufundisha sisi tuweze kuoana, na hizi ni sababu kubwa za ndoa. Kwa hiyo tukikuuliza kwa nini tunaoa, basi bila shaka utakuwa na moja ya majibu katika haya manne ambayo mimi nimeyachagua na kuyaona ni mepesi walioyazungumza wanachuoni, Allah warehemu. Sehemu ya pili ya mlango wetu ni sifa za mchumba. Sehemu ya pili ya mlango wetu ni sifa za mchumba. Mchumba ni jina la yule mwenye kuoa ama mwenye kuolewa, mwenye kutarajia kuoa au mwenye kutarajia kuolewa, anaitwa mchumba. Anaweza kuwa mwanaume ni mchumba, na pia anaweza kuwa mwanamke akawa ni nani? Ni mchumba. Simeleka vizuri? Na katika hili kuna sifa. Kuna sifa kwa upande wa mwanamke na kuna sifa kwa upande wa mwanaume. Sifa katika upande wa mwanaume si nyingi sana, zimejengeka katika msingi wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sifa za mchumba mwanaume si nyingi, ni fupi.
Zimejengeka katika msingi wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume, idha jaakum man tardawna dinahu, atakapokujieni yule mtu ambaye mwaridhika na dini yake, wa khuluquhu, na mwaridhika na tabia yake, fazawijuhu, basi huyo muozesheni. Kwa hiyo sifa za mchumba wa kiume ziko ngapi? Ziko mbili. Sifa ya kwanza ni dini, awe ni mtu mwenye dini. Lakini dini haina maana dini ya jina, ina maana ya dini ya matendo. Atakapokuja mwenye dini, mmeridhika na dini yake, basi muozesheni. Sio dini peke yake, dini na tabia. Mtume anasema idha jaakum, pindi atakapokujilieni, man tardawna dinahu, yule munayeridhika na dini yake, wa khuluquhu, na tabia yake, fazawijuhu, basi muozesheni. Kaja mtu kuleta posa, mwaridhika na mtu yule na dini yake, na pia vile vile mwaridhika na mtu huyo na tabia yake, fazawijuhu, muozesheni mtu huyo. Al-Imam Tirmidhi. Illa taf'aluhu, kama hamtolifanya hilo, kaja mtu wa dini, mwakubali dini yake ni nzuri, na alhamdulillah tabia yake mmechunguza ni tabia yake ni nzuri, halafu nyinyi hamkulifanya hilo la kumwozesha, mkaacha. Nini sababu? Biashara yake haijulikani, kazi yake haieleweki, ni vibarua tu. Illa tafalu, kama hamtolifanya hilo la kumwozesha, takun fitnatun fil ardi, basi fitna itaenea katika ardhi, wa fasadun kabir, na uharibifu mkubwa utapatikana katika ardhi, madhara yatapatikana. Msipoozesha wenye dini, watakuja kuoa wasiokuwa na dini. Kwa sababu msubiri majeraha na msubiri matatizo na fitna. Hadithi imepokelewa na al-Imam Tirmidhi, nayo ni hadithi sahihi. Katika hadithi hii Bwana Mtume imetaja sifa mbili kwa mchumba wa kiume. Sifa yake ya kwanza awe na dini. Dini yake ni dini ya matendo. Aweza kuwa amesoma, ni kweli amesoma, anaonekana anajua, lakini hana matendo ya dini. Mbona unaonekana uvuta masigara wewe? Mbona unaonekana wewe buruza suruali zako? Mbona unaonekana unanyoa ndevu zako? Mbona unaonekana unavaa cheni? Mbona unaonekana wewe tabia zako hazijulikani? Alafu ni mtu ambaye umesoma. Basi huyo mtu haiti kuwa ni mtu mwenye dini. Tabia yake anaonekana hana adabu, anaonekana ni mtu ambaye anapenda vitu vya ajabu ajabu. Tabia lazima iangaliwe tabia ya mtu pia vile vile. Kwa hiyo lazima watu waulize vitu vingapi? Viwili, dini yake na pia waulize tabia yake. Lakini je, inawezekana akaja mtu alhamdulillah, unamuona kavaa kanzu, kilemba, kofia, eh? Alhamdulillah, unamuona ni mtu kidevu chake chafanana na cha kiume, manake ana ndevu, eh? Kumbe mtu mwenyewe kadiani. Eh? Kadiani kaja, mwamjua Kadiani au Ahmadia au Mshia au Mbohora. Sasa lazima muulize dini yako shekhe. Mimi Muislamu tu. Muislamu wa vipi? Lazima uulize Muislamu yupi? Maana leo hii Kadiani ni Muislamu, Mbohora ni Muislamu, Hindu Mandari Muislamu, Aga Khan Muislamu, wewe naye wapi? Mumjue. Mimi bana Muislamu tu. Basi mjue tunataka kwenye matatizo huko. Lakini watu huuliza, hawaulizi tena dini, wauliza bwana tumekupokea, lakini tueleze shughuli yako na shughuli kana dini. Sawa, mimi meneja bwana katika ofisi ya waziri wa fedha, mimi ni meneja kwenye kitengo fulani nasimamia hili. Sawa, basi sawa, basi ndio tatizo. Karibu. Hamjui dini yake ikoje wala tabia zake ziko namna gani. Matokeo yake yule mtoto anakwenda kule, anakwenda kukumbana na matatizo ya ajabu. Alikuwa na kijidini kidogo dogo chahitaji kulelewa kiongezwe, kikaenda kuporomoka chote.
Mara kaonekana mtoto wenu wa kike amekuwa wa kiume. Kwa hiyo fasadi itakuwa kubwa, fasadi, uharibifu utakuwa ni mkubwa, na fitna itaenea katika ardhi kwa kuwezeshwa majitu yasiyokuwa na dini na majitu yasiyokuwa na tabia nzuri. Waona janaume latoka limevaa kaptura uwani, baba kubwa, lakini limevaa kijikaptura kidogo cha kulalia. Leo ampa mtoto mke kama huyu, mwanaume kama huyu, sio kumpa mtoto huyu, hana adabu. Hajui kama kuna wakubwa wala hajui kama kuna wadogo, hajui kama kuna wanaume wala hajui kama kuna wanawake. Kakaa mwanaume tumbo wazi, kavaa kijikaptura kidogo, yuko na watoto wake, watoto washakuwa wakubwa, watoto wana akili. Mama yuko pale, watoto wa kike wapo, wa kiume wapo, basi ile adabu pia haipo. Huyu si mwanaume wa kumpa mtoto. Siuleka vizuri. Kwa hiyo vitu vingapi kwa mchumba wa kiume? Viwili, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa mchumba wa kike, sifa yake ya kwanza, an yakuna dinuha imanan sadiqa. Sifa yake ya kwanza, dini yake ni dini iliyokaa katika imani ya kweli, sio dini ya ujanja ujanja, kama ambavyo dini ya mwanaume tumeizungumza. Isiwe ni mwanamke yajivalisha mavazi ya stara ili apate mchumba aolewe haraka, yuaenda kusali misikitini ili wanaume wamuone wakamchumbia haraka. Dini ya kujipamba pamba, iwe ni dini ya ukweli. Kafata dini, kakubali dini, basi kweli kaikubali dini. Hiyo ni sifa ya kwanza, mwanamke mwenye dini. Sawa? Hadithi yake ni ile hadithi tumetangulia kuisoma iliyotolewa na Imamu Muslim na Imamu Ahmadi. Imamu Ahmad ameitoa katika Musnad na Imamu Muslim pia ameitoa katika Sahiha Muslim, hadithi ambayo ni hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, ambayo Mtume amesema ad-dunya mata'u, dunia ni starehe, wa khairu mata'iha almar'atu as-salihah, na starehe iliyokuwa bora katika starehe za dunia ni mwanamke mwema. Mwanamke mwema, hata kama wewe mwanaume utakuwa kazi yako ni kubeba mizigo sokoni, kago zile magunia kilo 200 300, mwanamke akiwa nyumbani, wewe ukirudi hata usahau kama umebeba mizigo mizito, huwezi kujua. Lakini kama wewe pia ni karani, mashallah, vitu vyako vyepesi vyepesi, watu wa amri kwa kidole tu wanyoosha hivi na kusema, ukirudi nyumbani ukakuta mwanamke Firauni, huwezi kuishi, huwezi kuishi. Allah tuhifadhi na sifa hizo mbaya inshallah. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi iliyotolewa na Abu Huraira, ambayo ni hadithi katika Sahihi al-Bukhari na hadithi katika Sahihi Muslim. Mtume anasema tunkahu almar'atu li arba, mwanamke aolewa kwa mambo manne. Mwanamke anaolewa kwa moja ya mambo manne. Kwanza, mwanamke anaolewa limaliha, kwa mali yake. Kuna watu wanaangalia mali tu, ya yule mimi nikioa nitapata mtaji, basi anaoa kwa mpango huo, hana kingine chofuata. Au lihasabiha, au mwanamke aweza kuolewa kwa ile nasabu yake, ukoo, ukoo nani huyu bwana? Ukoo Kikwete huku bwana, hata kama utapata uongozi, lakini ile ishara pia kutafuta barua itakuwa nyepesi. Kwa unaenda ukoo wa nani? Ukoo wa Fundikira, au sio? Ukoo wa nani? Ukoo sio wa kina nani? Yale maukoo makubwa makubwa. Kwa hiyo kuna watu wanakwenda kuoa apate lile jina la ukoo tu kwamba naye basi. Unajua katika jahilia, nilikuwa nasoma historia ya jahilia, kulikuwa na tabia moja walikuwa nayo jahilia, watu wajinga wakati wa Mtume. Mtume aliwakuta watu hawa. Mwanaume anahitaji mbegu hii tu. Anaona ujamaa bwana ana mbegu za watoto wa kiume tu. Mimi mke wangu ana watoto wa kike tu. Basi anamchukua mke wake anampeleka kwa yule mwanaume. Jahilia kubwa. Basi leo atakaa kule mpaka apate ujauzito. Akipata ujauzito atakumchukua mke wake tayari. Shida yake apate ile mbegu tu basi. Hii jahilia. Sasa kuna watu wanaoa kwa ujinga kama huu pia. Yapate ile ukoo tu kwamba na mimi basi nimeoa katika ukoo wa fulani. Walijamaliha, Na mwanamke pia olewa kwa sababu ya tatu au sifa ya tatu ya mwanamke kuolewa ni uzuri wake. Walidiniha, na sifa yake ya nne mwanamke anaolewa kwa dini yake. Mtume akasema fadfar bidhati din tarbati yadak, chagua mwanamke mwenye dini, chagua mwanamke mwenye dini. Katika hizi sifa nne, chagua mwanamke aliyekuwa na dini. Ukipata walillahi alhamdu mwanamke ana dini, ana kijinasabu, ana uzuri, ana senti, alhamdulillah, wewe umepata neema kubwa. Dunia kwako waweza kuishi kama pepo vile. Lakini pia ukipata mwanamke ana dini, hana mali, hana ukoo, lakini ana dini, wewe pia una kheri kubwa sana. Sieleweka vizuri? Kwa sababu atakuelewa kile utakalomwambia na atakusikiliza kwa kile utakalomwamrisha, atakutii. Lakini kama atakuwa ana mali na wewe ndio taabani, basi wewe utakuwa boy tu, wasema wenyewe boy, au sio? Aitwaje? Utakuwa mtumishi katika ile nyumba. Hebu sogeza ile gari na usi unapaki hapo tena siku nyingine. Haya bwana, nimesikia wajifanya katika kimapenzi mapenzi, kumbe amekwisha. Au mwanamke ukamuoa wewe kwa sababu tu ya hasabu yake, nasab. Wewe ndio kuoa mwanamke wa Kihindi, wewe Mwafrika. Wahindi akikutaka kuzungumza Kihindi tu. Sasa wewe ukienda pale huwezi kuelewa Kihindi. Wewe unapata sifa tu kama nimeoa Muhindi na mimi. Na pia mwanamke anaweza kuolewa kwa uzuri. Uzuri. Basi wewe ukimwita mzuri na wenzako akamwita mzuri na mwingine akishajiona mimi ndo mzuri mtaani, basi pia anaweza kukwambia na tuna bahati tu kunioa mimi. Sasa hivi vitu vitatu vikikosa dini havikai. Yaani mali, nasaba na uzuri vikikosa dini ni balaa. Huwezi. Ima ukubali wewe mwanamke, wewe mwanaume, hapo mtaishi. Lakini rafiki zako akikuuliza, sasa mimi nampenda tu mke wangu, tuishi salama kabisa, kumbe wewe ndio umeshikwa. Na watu wanasema wewe umerogwa, kumbe hata hujarogwa maskini. Sifa ya pili, an yakuna jamaluha la yushawihi bilghurur, uzuri wake yule mwanamke usimpelekee katika kujigamba. Uzuri yule mwanamke, uzuri waweza kuwa uzuri wa dini na waweza kuwa uzuri wa maumbile. Sieleweka vizuri? Kuna mwanamke walillahi alhamdu ana ilmu, Ana ilmu, anajua, anaijua dini vizuri. Sasa ule uzuri wake wewe umekwenda kumuoa sababu ya ile dini, ikawa sasa ile dini yake ndio sababu ya kujigamba yeye. Na wewe unajua dalili? Basi kila ukijaribu kumrekebisha yeye anakutangulia mbele. Sasa anakuwa mtihani. Na Allah akatuambia fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni mwapendao katika wanawake. Kwa hiyo lazima mwanamke atakuwa mzuri tu, hakuna mwanamke mbaya duniani, au sio? Huwezi kusema wanawake wazuri ni wale weusi, wanawake wazuri ni wale weupe, wanawake wazuri wanene, wanawake wazuri wembamba, wanawake wazuri katika kati. Wanawake wote wazuri kwa sababu wote wameumbwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini wewe waweza kumuona mzuri, mimi nikamuona, mimi naona kwangu mimi kweli mzuri, lakini kwangu naona bado. Kwa hiyo kila mmoja na mapenzi yake ya uzuri wake, na hivyo ndivyo Allah alivyoumba. Jambo hili kila mmoja alijua mwenyewe. Lakini kuna wale wamekubaliana watu juu ya uzuri wake, sio? Kuna wale wamekubaliana watu juu ya uzuri wake. Basi akiwa yeye ndio katika wale waliokubaliana watu, basi asijigambe kwa uzuri wake akamnyanyasa mtu kwa sababu yeye mzuri. Simeleweka vizuri? Hiyo ni sifa ya pili ya mchumba wa kike. Uzuri wake usiwe wa majigambo, yani asiwe ni mwanamke ambaye yuwajigamba kwa ule uzuri wake. Sawa?
Sawa ni uzuri wa dini yake akawa ndio mwenye majigambo, yeye ndio kawa basi ndio shekhe nyumbani. Wewe baba kile ukija ukisema sasa mke wangu unajua, Mtume akakataza hilo. Mara ukisema na japo hajakataza, lakini kwa sababu yeye anajua wewe hujui, basi yeye imekuwa ndo sababu. Ukitaka kumpa nasaha akutangulia wewe. Sasa la, basi wewe ni mzuri katika dini, usiuharibu ule uzuri wako kwa kujigamba. Mwanaume atakereka mapema na wewe. Na kama ni mzuri wa maumbile, Allah akakuumba mashallah, wewe maumbile yako mazuri kuliko yule mwanaume unapomtazama, basi usiharibu ule uzuri kwa majigambo yako, majivuno, ukawa mtu mwenye kuringa mpaka hata mtu akija kutembea mgejo wewe unaringa. Yaani kuna mtu mwingine mgeni kwa dakika mbili, huyu mwanamke anaringa huyu. Si wapo watu hivyo? Na basi wewe usiwe katika sifa kama hiyo. Sifa ya tatu, mwanamchumba awe antakuna bikra, awe mwanamke bikra. Taka kwenda kuoa mwanamke, kaoe mwanamke bikra. Pamoja na kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa mwanamke bikra na alioa mwanamke thayyib. Kuna hili neno unaweza kulitamka baadhi ya watu likawatia matatizo kidogo. Bikra ni mwanamke ambaye hajaolewa, aitwa bikra. Na thayyib ni mwanamke aliyekwishaolewa, aitwa mwanamke mkubwa huyu, kishajua nyumba. Sasa bikra yule ambaye bikra, sio hivyo. Usije katika mambo ya mila. Mila za kienyeji wana tabia moja mbaya sana, na wewe usikubali kufanyiwa hiyo. Ukioa kitanda chatandikwa shuka nyeupe, hata kama mchana kishinda na shuka za bluu za kijani, labda ikifika Leila wao wanakuja kutandika shuka nyeupe, ama nyeupe yatandikwa juu pale, kipande kikubwa ambacho ndio kipande watu wazunguka watakapozunguka, weka shuka nyeupe, alafu mara sikia piga wasubiria nje kule. Wewe unahitaji kujua. Waambia baba, hapana baba, hii sio kazi yako hii. Lazima kama umemkuta mwanetu bado mzima utupe. Niwapeni nini? Unatoa tena pesa. Yaani pongezi kwa wale wazazi kwamba walikutunzia, mimi mtunzia mimi, inakuwaje hii? Hasa haya ni mambo ya haramu, haya dini hairuhusu kabisa tabia mbaya hizi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha kwamba mtu akupie kuwa mwanamke bikra. Nenda zako Sheikh. Mtume akapendekeza hilo kwa hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu ambayo imepokelewa na Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Jabir, Jabir alimwambia Mtume tazawwajtu. Jabir asema tazawwajtu, mimi nilioa. Faqala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akanambia mimi, ma tazawwajta, umeoa mwanamke gani Jabir? Umeoa mwanamke gani? Akamwambia qultu, nikasema thayyiban, nimeoa mwanamke mkubwa, nimeoa mwanamke ambaye alikwishaolewa. Faqala halla bikran tulaibuha wa tulaibuk. Jabir, kwa nini usioe mwanamke bikra, mwanamke mdogo, wewe wamchezea naye anakuchezea? Kwa nini usiende kuoa mwanamke mdogo mdogo? Kwa sababu mwanamke mdogo apenda mchezo. Wewe wamchezea na wewe anakuchezea. Qala Jabir radhiyallahu anhu, Jabir akasema qultu ya Rasulullah, nikasema ewe mtume wa Allah, inna abi qutila yawma Uhud, baba yangu aliuliwa katika siku ya Uhudi, wataraka 9 banat kunna li 9 akhwat, akaniachia madada 9, hawa mabinti wa nyumbani hawa wote wako chini ya milki yangu. Fakarihtu an ajma'a ilayhinna jariyatun kharqa'an mithlahunna, nikachelea mimi kuoa tena kijibinti kingine kidogo dogo vile vile, yeye na wale wenzake wote watakuwa watoto nyumbani. Sijaweka vizuri? Na atamwambia mwenzake asimame na akasimama, hakuna. Na atamwambia mwenzake amke na amke.
Hakuna, wanawake wote wanalingana, wote kwa wote watoto. Walakin imra'atan, lakini nikaenda kuoa mwanamke ambaye tumshituhunna wa taqumu alaihinna, atawasimamia na ataweza kuwachangamsha wale watoto wangu, dada zangu wa kike. Qala asabta, Mtume akasema mpatia. Kwa hiyo yajuzu mtu kuoa mwanamke mkubwa, lakini ni vizuri aoe mwanamke bikra. Hata siku moja Aisha naye alikuwa ajifakhiri kwa wake wengine wa Mtume, amwambia Mtume, ya Rasulullah, waonaje kama wewe na mifugo yako waenda kuchunga, waenda kulisha wanyama wako, halafu kuna miti ishaliwa, sehemu majani yake imeshaliwa na mti mwingine majani yake hayajaliwa, utapeleka mifugo yako wapi? Kusudia kwamba Mtume kawa wanawake wakubwa wengi, lakini bikra yuko peke yake. Yeye ndo kaolewa mwanamke mdogo, wengine wake wote Mtume kaoa wanawake wakubwa wakubwa. Simeeleweka vizuri? Sasa hii ni kujifahari. Kwa hiyo Mtume akapendekeza mtu kuanza kuoa mwanamke bikra, lakini kama atakuwa kama Jabiri ana madada nyumbani, ana wadogo zake, ataka mtu wa kusimamia, basi inabidi atafute mwanamke mama, mwanamke mkubwa. Haujaambiwa mwanamke mkubwa ukaoe mwanamke mzee, la. Mwanamke mkubwa aliyokwishaolewa anajua kutunza watoto. Lakini pia kuna wanawake wengine wakubwa washaolewa, lakini bado wana tabia mbaya na malezi mabaya kwa watoto. Hawataki wandugu wa mume, hawataki watoto wa mume wao, hawataki wadogo wa mawifi, ndio usiseme kabisa. Hili mbalala mwanamke ukienda kuoa wala hivi. Kwa lazima kwanza uangalie hiyo dini. Tabia, sifa ya nne ya mchumba wa kike, antakuna waludan, au ni mwanamke mwenye uzazi. Hii pamoja na kwamba ni jambo ambalo ni gumu kuligundua, lakini waweza kuligundua kwa jamii ya yule mwanamke, wale wazazi wake, na pia kuwauliza mama watu wazima, lakini wawe na dini. Ukienda kuuliza mama wa Kiswahili wasiokuwa na dini, utafuta balaa katika ndoa yako. Kwa hiyo kuna wanawake wajulikana hawana uzazi, na kuna wanawake wajulikana hawana nini? Hawana uzazi. Haimaanishi kwamba jambo hili basi wanawake wasiokuwa na uzazi wasiolewe, la. Lakini ni kutokana na hadithi iliyotolewa na Abu Daudi na Imamu Nasai na Tabarani na Hakim, hadithi ambayo imetokana na sahaba Ma'qal ibn Yasari radhiallahu anhu, anasema jaa rajulun ila nabii, alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana alipofika kwa Mtume, faqala, akasema inni asabtu imra'atan dhata hasabin wa jamali, ya Rasulullah, mimi nimempata mwanamke mchumba ni mzuri na ana ukoo. Sifa ngapi? Sifa mbili. Wa innaha la talid, lakini tatizo mwanamke huyo mwanamke hazai. Mwanamke huyo hazai. Afa atazawajuha, wanishauri ni muoe? Faqala la, Mtume asema hapana, usimuoe. Bwana akaona hii tatizo hili, labda leo Mtume ana hasira. Akaja siku ya pili, thumma atahu thania, kisha akamjia Mtume mara ya pili, akamwambia tena Mtume, nimempata mwanamke dhata hasabin wa jamali, ni mwanamke mashallah, ukoo wake ni mashuhuri, ni mkubwa na pia vile vile ni mzuri. Mtume fanahahu, akamkataza tena, hapana, usimuoe. Akarudi akafikiri, akasema hebu nende tena mara ya tatu. Akaenda mara ya tatu kwa Mtume, thumma atahu thalitha, kisha akamwendea mara ya tatu Mtume. Faqala, Mtume alipoona bwana akamjia mara ya tatu, Mtume akamwambia haya maneno, tazawwaju alwaduda alwaluda, oeni wanawake alwaduda, wenye mapenzi na waume zao, alwaluda, na wanawake wenye kizazi. Fa inni mukathirun bikum al-umam, mimi nitakwenda kujigamba siku ya Kiyama kwa kuwa na wafuasi wengi katika umma huu. Sasa ikiwa mtaoana msiozaa, nisintopata watu wengi. Kwa Mtume alipopia pia kuwahimiza masahaba zake kuoa wanawake wanaozaa sana, na leo watu hawataki kuzaa sana. Sasa lazima nipange uzazi. Unapanga uzazi kwa nini? Wewe afya yangu, bibi yako alipanga uzazi? Alikuwa hana afya? Hizi fikra mbovu ambazo zimetengenezwa na makafiri. Sifa ya tano ya mwanamke mchumba, antakuna min bi'ati saliha, Awe ni katika ukoo mzuri wenye dini, jamii yenye dini. Nenda kaoe kwenye jamii iliyokuwa na dini, jamii ya watu wanaopenda kheri, wakarimu. So ukaokote tu katonta ile umelipenda wewe, basi antambadilisha, utaweza wewe? Yule anakubali kusilimu ili aolewe, akishaolewa ndo kashamaliza. Ni wachache katika wanawake ambao wanatoka katika ukafiri kuja kwenye Uislamu wakakubali kusoma dini, wachache sana. Lakini wengi wana matatizo, wanataka ile dini ya lakshari. Dini usimwamshe kusali asubuhi, dini usimwambie njoo nikufundishe kusali, dini ukianza kumuelekeza ile alifaa, mbona kanisani wakuga wanafanya. Kwa hivyo oa kwenye bia iliyokuwa njema, yani kwenye jamii ya watu wenye dini. Simeeleweka vizuri? Tunaposema jamii ya watu wenye dini, hatujasema jamii kwamba ya kabila fulani, hapana. Kinachoangaliwa hapa ni dini ya wale watu. Simeeleweka vizuri? Lakini uenda kwenye familia wote watu wa maswezi, familia nzima ni watu wa mashetani tu. Wewe utamuweza huyu mmoja kumuingiza kwenye dini? Ndio matokeo yake umeenda kuoa wewe kijana, mara mtoto wako mke wako ajifungua, kwamba nataka niende nyumbani, nimejifungua. Akienda kwao mara kakalishwa kwenye mafiga, mara ikavalishwa miti gani, mara mtoto kashafungwa manguo meusi mikononi. Basi maanake wale wazazi wao mara wana vitu vya ajabu ajabu. Yote hayo umeyatafuta wewe mwenyewe ulipokwenda kuoa. Lakini kama inawezekana pia katika familia hiyo watu wasiokuwa wema, wasiokuwa na dini wala hawapendi dini, pakatoka mmoja akawa anapenda dini. Sinaka vizuri? Ukimpata huyo fabiha wa neema, basi hiyo ni khairi. Na nadhani hawezi kuambia akiwa mjamzito ataenda kwao, huyo hawezi. Anajua nikienda kwetu mambo ya shirki lazima yafanyike. Simeleka vizuri? Na sifa ya sita ya mchumba, wamependezesha baadhi ya wanachuoni wa fiqh kuoa mwanamke wa mbali. Yaani kuoa mwanamke wa mbali maana sio nje ya mkoa wako, Mwanamke wa mbali maana sio kwenye familia yako. Kuna ile tabia tuko nayo kumuoa mtoto wa mjomba, kuoa mtoto wa shangazi, mtoto wa baba mdogo, mtoto wa mama mdogo, mama mkubwa, kuoana hivi kama walivyozoea vijana wa Kiarabu, Ndugu zetu Waarabu wenyewe wazunguka wenyewe kwa wenyewe. Lakini kuna bwana mmoja anasema wenyewe kufanya hivi sio kwamba wanapenda, wana malengo. Maana yeye ana mabasi 10. Sasa wewe kwenu akija kuoa kwenu hamna hata basi. Sasa wale watoto, je, jamaa akifa ile mali sinaenda kwenu yote ile. Umeona eh? Lakini akiwa mtoto wa mjomba watazunguka wenyewe humu humu. Sasa sijui ni kweli au si kweli. Allahu a'lam, mimi silijui hilo. Nimesikia watu wakisema mitaani tu. Na maneno ya mitaani sio dalili wala sio hoja. Lakini walichokusudia wanachuoni wa fiqh kwamba utakapomuoa mtoto wa mjomba wako, ndoa ina mawili, muishi ama mtengane, sawa sawa. Yaani talaka inatarajiwa kwenye ndoa. Sasa inawezekana talaka ikatoka katika misingi mizuri ya upole, lakini ikapelekea kuvunjika kwa udugu kabisa. Mjomba wako na wewe msiseme tena, kwa nini umemwacha binti yake? Umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo kwa sababu inaweza kupelekea kuvunja udugu, basi wao wakapendekeza wanachuoni wa fiqh kwamba wewe mwanamke wa mbali. Shimeleka vizuri? Naam. Lakini haijafunga mlango wa kuoa mwanamke wa karibu, ni istihsani, mapendekezo tu. Sasa utaangalia mapendekezo haya mimi kwangu yananifaa ama hayanifai. Kuna baadhi ya watu sitaki kabisa kusikia huyu ni dada yako huyu, huyu mtoto dada yangu mama huyu. Huyu mtoto wa baba mkubwa, mimi mtoto wa baba mwingine. Huyu na baba yake na mama yake, mimi na baba yangu na mama yangu, ndugu yangu kivipi? Ambia haiwezekani bwana. Babu yenu mmoja. Babu yetu mmoja wapi? Babu hana uhusiano na ndoa yetu sisi. Sasa wadogo zako watakutaje huyu? Hawatakuta shemeji yao hivyo hivyo. Wakitaka wakute dada, wakitaka wakute shemeji, wakitaka wasimwite. Lakini atakuwa mke tu. Sifa ya saba ya mchumba, antakuna aqila, au ni mwanamke mwenye akili. Kwa maana mwanamke mwenye akili anajua kuna mazungumzo ya chumbani, anajua mazungumzo ya chumbani yakoje.
Kuna mazungumzo ya barazani, ajua mazungumzo ya barazani yakoje. Kuna mazungumzo ya uani, ajua mazungumzo ya uani yakoje. Kuna nguo za kutokea, anajua hizi ni nguo za kutokea. Kuna nguo za kupikia, anajua hizi ni nguo za kupikia. Kuna nguo za chumbani, anajua hizi ni nguo za chumbani. Lakini mwanamke kama atakuwa sio akila, sio mwenye akili, aweza kuchukua majilbabu akaja nayo kitandani. Eh? Inawezekana. Ama yani maanake nguo pia tuna sehemu zake, sio? Wanawake wengi sasa hivi akili zao si nzuri. Wamuona mama kavaa zile nguo za kulalia toka barabarani. Mama vipi toka barabarani kijinguo cha kulalia? Hana habari yule mama kabisa. Sasa mwanaume mwenye mke huyu ajue yeye ameoa mwanamke asiyekuwa na akili, hajui nguo za chumbani ni zipi na nguo za barazani na barabarani na uani ni zipi, hajui. Mwanamke atoka na kanga moja bafuni, kakaa uani apige mswaki, asubiria mtu mwingine mpangaji mwenzake atoke. Huyo mpangaji aliyoko kule bafuni mwanaume hajaoa, yeye kikanga chake kimoja tu kakaa uani pale, hana habari. Kikanga chenyewe kimefungwa upande, mara kimekaa hivi, miguu iko wazi. Huyu mwanamke asiyekuwa na akili. Lakini pia vile vile mwanamke yuingilia mazungumzo ya wanaume. Wanaume wanaongea na yeye kisha kuja kuchangia. Kwa hapana bwana. Haya mazungumzo ya wanaume, hata kama shemeji zako bwana, wao wanaume. Wewe mwanamke subiri wanawake wenzako watakuja uwanja zungumza nao. Lakini mwanamke yapenda kana shemeji zake tu. Alhamul maut. Shemeji ni kifo. Shemeji ni kifo bwana. Imekuja katika tafsiri ya Ibn Jauzi, maneno ameyaleta Ibn Jauzi rahimahullah, maneno ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mtoto wa Said ibn Musayyab. Yule dada katika tafsiri ya Allah anaposema katika aya Allah anasema walirijali alaihinna daraja, yani wanaume wana daraja zaidi ya wanawake, yani daraja ya wanaume iko zaidi ya daraja ya wanawake. Yule mwanamke asema ma kunna natakallam ma kunna nukallimu azwajina, si tulikuwa hatuwasemeshi wanaume zetu, tulikuwa hatuzungumzi na wanaume zetu, illa kama tukallimuna umaraakum, ila kama vile nyinyi wanaume mnapozungumza na viongozi wenu kwa heshima na adabu. Mwanamke akizungumza na mume wake anazungumza kwa heshima na adabu, lakini mwanamke wewe unasema, yeye anasema hapana, huyu hujapata basi. Sieleweka vizuri. Na ulimwengu sasa hivi unawalazimisha wanawake wachukue tabia hizi za kujadiliana na wanaume. Nimetaja wenyewe discussion eh? Haya. Kwa hiyo mwanamke anaanza kuzoea kuwajibu wanaume, anaanza kuzoea mpaka siku akiingia nyumbani anakuwa mwanaume yeye. Matokeo yake kila siku ngumi haziishi. Wanasema Waarabu, kuna maneno ya Waarabu wanasema la tankihu minan nisa'i sita. Sio hadithi hii, maneno ya Kiarabu. Waarabu hawa wazee wa Kiarabu wana maneno yao, maneno ya kiungwana kabisa. Usioe wanawake sita, wanawake wenye sifa sita usioe. Sifa ya kwanza, la anana, sio mwanamke mwenye umimi, usioe mwanamke mwenye umimi. Hii sifa mbaya mwanamke. Lakini wala manana, wala mwanamke msengenyaji, atoa habari huku apeleka huku, akitoka huku aenda huku. Hiyo sifa ya pili mbaya kwa mwanamke. Wala hanana, na wala mwanamke ambaye anatamani wanaume wengine. Kuna wanaume wanawake wanaotamani wanaume wa wenzao, angekuwa mume wangu yule mimi. Mwanamke huyo pia si mzuri. Wala haddaqa, wala yule mwanamke ambaye mwenye tamaa, akiona kitu mpaka akipate, ile kanga ile mume wangu mimi ninunulie, haiwezekani. Basi ugomvi mpaka ununue kanga ndio ugomvi ufanye nini? Umekwisha.
Akienda kwa jirani yake shamba wakuta amechinja kuku, basi na yeye lazima mnunue kuku nyie mchinje. Basi nakuwa shida nyumba, mwanamke amelazimisha mume wake mambo ambayo mwanaume hayawezi maskini. Matokeo yake mtu anaingia madeni kwa sababu ya mkewe tu. Mwanamke kaona jirani yake amekuja na nanasi, na wewe anakuambia kanunue nanasi. Mke wangu sijapata pesa ya nanasi. Haiwezekani. Haiwezekani. Sitakula maembe tu hapa. Ataka nanasi na yeye. Wewe huna pesa nanasi, bwana una 2000 hapo, mimi lazima kidogo. Unaingia deni sababu ya mkeo. Sasa mwanamke huyu pia si mzuri. Wala baraka, wala mwanamke anayekesha kujikoboa uso wake awe mzuri tu. Wewe ushakuwa mzuri basi wewe vipi? Mara na kiwavu kakaa uani mchana kutwa mzima jikoboa tu. Ashughulikia uso tu mchana kutwa mzima. Watu hawajanywa chai. Wala shaddaqa, wala mwanamke mwenye maneno mengi. Maneno mengi. Hakosi habari ya kuzungumza. Kila jambo kasema, basi hizi sifa mbaya. Lakini pia wakasema katika maneno ya hikma, thalathatu ashyaa tusqitu qimatu almar'a, mambo matatu yanaangusha thamani ya mwanamke. Mambo matatu yanaangusha thamani ya mwanamke. Jambo la kwanza, hubbul mali, kupenda mali. Mwanamke akiwa anapenda mali, thamani yake inaondoka. Na mume wake anajua huyu bwana siku nikifilisika sio mke wangu huyu, siye. Kwa hiyo inapoteza thamani ya mwanamke kupenda mali. Jambo la pili, wal anania, umimi. Umimi tu. Kama atakuwa na wifi zake, chakula hakiwi kizuri mpaka akipike yeye. Wakipika wenzake, umekosea, chumvi yako leo sio nzuri, ila yeye apike. Basi. Sasa hii anania, tabia mbaya hii, inaangusha kima, thamani ya mwanamke. Na jambo la tatu, hubu saitara, kupenda ukubwa nyumbani. Atakawe na sauti, anataka awe na sauti kwa mwanaume wake. Haya ni mambo matatu yanapoteza thamani ya mwanamke. Umeelewa? Kwa sasa mimi mwanaume haya yanihusu sana, lakini wewe si unatafuta mchumba, basi akiwa na sifa hizi jua wewe mpata tatizo. Kweli umempenda, lakini ujue anaishi kwa matatizo. Yeye ndio anatakiwa akuendeshe. Kuanzia leo utatoka saa 2. Kuna bwana mmoja juzi, yeye kalala nyumbani, atakaende kazini, mke akamwambia, utaendaje kazini wakati bado nakuhitaji bwana? Hamna subiri kuondoka, hamna kuondoka hapo. Yule mwanamke katika mazungumzo akawa amepata haja ya kwenda uani. Alipokwenda uani akafunga mlango kwa nje. Hii saitara. Yeye anafikiri ni mapenzi, kumbe yule mwanaume anakasirika. Huyu mwanamke gani huyu? Jamaa kafungiwa mlango kwa nje bwana. Yaani kafungiwa mlango, hamna kutoka kwenda kazini mpaka atakaporudi yeye, anataka kumwambia bana nenda sasa. Sasa kuna baadhi ya wanawake wanakuwa ni wajinga, Ndio wale ile sifa ya akili inakuwa haipo. Yeye anajua kwamba akipenda sana mapenzi ndio mwanaume wake anampenda. Kumbe wanaume hawana haja na mapenzi sana, wanaume wana haja na utiifu wako. Simeleweka vizuri. Kwa hivyo mambo matatu yanapoteza heshima ya mwanamke na kuangusha thamani yake katika nyumba. Na matatu yanamuinua mwanamke na daraja yake na kuwa kubwa. Anapata heshima, anapendwa, anatukuzwa. Hata mke wake akisafiri pia anasikia uchungu. Kwa nini kasafiri? Anamkumbuka. Siku mbili tu anaona akakufuata nyumbani, rudi bwana, rudi hapana. Wazee leteni mke wangu, haiwezekani. Umeona? Lakini wewe ukisafiri ndio mimi nasema alhamdulillah. Nipate kupumua kidogo. Cha kwanza ni kinachomuinua mwanamke katika nyumba, at-tadhiya, ni kujitolea. Kujitolea. Yeye ni mtu mwenye sifa ya kujitolea. Leo kafagia yeye. Yuko na wifi zake, au sio? Wifi zake hawataki kufagia, wala hawataki kupika, wala hawataki kupakua, wanataka kula tu. Mwisho sasa mimi sio mtumishi wenu bwana. Mimi sijaolewa na familia nzima, nimeolewa na mtu mmoja tu. Sasa wewe mwanamke wajiporomosha.
Wewe fanya kazi zako. Kwa mwanamke mwenye sifa ya kujitolea, wenzake wakifanya yeye anafanya, na wasipofanya yeye anafanya. Sijui naeleza vizuri au hamjaelewa? Haiwezekani. Jana nimepika mimi, leo nimepika mimi, hata kesho sipiki mimi, napika mara ya mwisho. Acha mama, hiyo sifa mbaya. We pika tu, kwa sababu kila unavyozidi kuwa wewe mwenye kujituma ndivyo unavyopendwa. Si umeeleweka vizuri? Na wale wenzako kama ni wifi zako, kama ni wake wenzako, tuna bahati wanawake wengine wameolewa wawili wawili, watatu watatu. Wale wanawake wavivu, kuna mtu anapenda mwanamke mvivu, anaishi naye tu kwa sababu ndio kashamuoa basi. Lakini hakuna mwanaume anapenda mwanamke mvivu bwana. Mwanamke kitanda kichafu, chumba kichafu, baraza chafu. Hata wageni pia wanakuja na wageni wafikiria wapeleke wapi? Kikombe kiko juu ya meza, chupa liko juu ya kitanda. Usi mwanamke huyu. Haya, ulize jamani, mbona nyumba chafu leo? Nizamu ya wifi. Kwani huyu mgeni atakayekuja hapa kwenu kutembea atauliza mwenye zamu ya kufagia? Watu wafagia wakusanya uchafu pembeni mwa mlango. Wageni wengine wakiingia macho yao hayatulii sehemu moja, yazunguka tu. Kwa atadhhiya, kujitolea, kujituma. Usiwe mwanamke mvivu, la, ujitume. Ukiweza kujituma katika usafi wa mwili wako, wewe si hodari wa kujipamba, basi hebu safisha na nyumba yako. Safisha watoto wako. Mtoto ana mafua, wamwache hivyo hivyo, hajui kutoa mtoto mchafu, wambeba hivyo hivyo ndani ya dukani. Huu ni haya wewe. Lakini pia ukiwa na tabia ya uvivu, hata ukienda kutembea kwa watu wengine utakuwa mvivu hivyo hivyo. Wanawake wenzako wameamka alfajiri, wameswali, wewe umelala tu. Mgeni wa kuonea haya wanakuamsha mara moja, maana mgeni. Na unaona labda wamesahau, unalala. Wameamka wenzako wanafanya usafi, wakafagia, wakapiga deki, sijui wakaosha vyombo, wewe umelala tu. Na tusubiri kuambiwa karibu chai. Wewe ni haya wewe. Hii ni tabia mbaya. Sasa wewe ukiwa hivi mpaka siku unakwenda kuolewa nyumbani kwako unakuwa hivyo hivyo. Mume chumbani kwako, umo chumbani ndo jikoni umo umo, ndo barazani umo umo, ndo chumbani umo. Ukipata bahati na mume wako naye akawa na yeye mchafu kama wewe, bas khalas intahat almas'ala. Alwafa'u, jambo la pili la muinua mwanamke ni mtekelezaji wa wajibu wake, na anatosheka kwa kile ambacho amekipata. Akipewa alhamdulillah, akiambiwa subiri, sema haina neno mume wangu, ukipata alhamdulillah utanipa tu. Mpaka jamaa mpaka naona haya, mke wangu uniombe tena kununua pipi hivi nini? Hajui kuomba, lakini mwanamke amwona mara makakuomba wewe mume wake leo kaomba hujampa, kesho kaomba hujampa, kesho kutwa kaomba hujampa, mara simu. Sasa kaka, hauna 500 hapo nirushie? Kwani mume wako kafa? Na maswali gani hayo? Sasa simtumie tu mume wangu mwenye bahili. Huyu siye huyo. Huyo siye. Anaomba mpaka vocha. Anaomba kwa kaka yake vocha. Huyu siye huyo. Siye. Simu haina pesa, acha hivyo hivyo. Mume wako alikununulia siku akipata atakuwekea. Sasa mwanamke anapokuwa ni mwenye kutosheka na ile hali aliyokuwa nayo, hiyo inamuinua daraja. Mzee kaja, mwanangu vipi mnaishije? Alhamdulillah, maisha yote yametulia kabisa. Hamna matatizo. Alhamdulillah, nimepata mume bwana, mshukuru Allah kwa kweli. Sijui kofi mimi. Alhamdulillah. Lakini chakula kipo, unaona mbona unakonda? Basi afya tu, Allah anampa afya mtakaye. Kuna watoto mitaani machokorana wananehepa. Na kuna watoto wa kitajiri wamekonda. Hii sikustaajabisha babangu, kumbe mzee mnashindia uji, mnamkia uji. Wewe ndio mwanamke wewe. Ukimpata huyo wewe utanenepa. Mimi natarajia dada zetu wote watakuwa hivi inshallah. Lakini pia vile vile sifa ya tatu ya mwanamke alfadila, ni mwanamke anapenda kuwa mbora.
Anapenda vitu bora. Siendeka vizuri. Waweza kweli mmeweka ni mchicha, lakini ule mchicha ukaupika mchicha mzee mpaka jamaa, bora mchicha kuliko nyama bwana. Eh? Kuna baadhi ya watu wajifanya eti wajua bwana mimi napenda sana mboga za majani bwana. Kumbe pesa kununua samaki hana yeye. Eh? Sasa waweza kwa wewe mwanamke mashallah, ni kweli hamna kitu, lakini kila kidogo kichopatikana ukikipika, ukikaa pale ofisini kwako wewe ukawa wakipika kile, wakipika kimaridadi kweli kweli, mpaka mtu asema hivi haya kweli matembele haya au hivi kweli huu ni msusa huu au ni kitu gani bwana? Sieleza vizuri. Lakini sasa ukipewa nyama wapika vibaya, ukipewa samaki wapika vibaya, ukipika wali unakuwa ubwabwa. Basi tuishie hapa inshallah. Na aliulizwa Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, ni nani afaa kumuozesha? Akasema yule mcha Mungu. Mcha Mungu.
Samahani, tunaomba kuondoka.
Mcha Mungu ni yule mwanamume ambaye akimpenda mwanamke atamtunza na akimchukia pia atafanya nini? Atamwacha kwa uzuri. Subirini kidogo. Kwa hivyo cha msingi kilichokuwa nimekusudia katika darasa hii kwamba ifahamike kwa haya machache, lakini kuna mlango wa kila mmoja atakiwa afuatilie kuzijua haki za mume ni zipi na haki za mke ni zipi. Mwanaume asioe mpaka ajue haki za mke zake ni zipi na haki zake yeye ni zipi, na mwanamke asiolewe mpaka ajue haki zake ni zipi na haki za mume wake ni zipi, ili aende akatekeleze, kwa sababu ndoa ni ibada na ni sababu ya kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kufikia hapa niache nafasi ya wenye kutaka kutoka watoke, na Allah awafahamishe na ajalie kuwa ni katika wanawake wema. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam. Mlitaka hii mada kwa ajili ya kucheka tu eti? Nyinyi mlitaka mada hii kwa sababu ya kucheka tu eh? Eh? Wake wana kimetawala kicheko tu. Si kama mmeelewa tu kuzungumza kitu gani. Mmeelewa? Eh? Tatizo la mada hizi.